Majamaa, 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 Arsenal to win the league.
Tukianza, Arsenal imecheza vizuri.
Ujinga.
Last time tukiwa hapa tulisema jo Bayern itashinda. Ikaturamba.
Ah, mimi nilisema Chelsea tunakula maka.
Haya. Mimi nataka mniambie Arsenal inabeba treble ama?
Treble ujinga.
Mbona unagi hivyo?
Nini?
Maoni yako ni mbona unasema haiwezi beba?
Mimi Arsenal haiwezi beba treble kwangu, lakini ligi inabeba.
Wewe unaona ikibeba ligi?
Champions itakuja tu iachilie.
Lakini sikia, mi kwangu acha niseme.
Arteta ufumble. Pia je mnajua.
Mbona si fumble league?
Ufumble. Unajua huyu msee ufanyaje? Huyu msee kuna kitu nilinotice na yeye. Unaona kuna time second leg zile games zenye hafai ku lose ndio u lose. Hiyo ndio ifanya asibebe league.
Lakini tena unajua
Na wote hapo na timu todo kama ukipata last season, ni last season kuna game kama mbili ali lose zenye hakufaa ku lose.
Jengo unajua kuchukua ligi ni ngumu than Champions League.
Mimi sijakataa.
Basi mbona basi unampatia chances kubwa?
Lakini tuongee facts.
Champions League haizi beba, huo labda ife.
Si ati tusiseme ati hawezi beba treble.
Haezi.
Sikia, ona, acha nimalize.
Wacha Keith aseme maoni yake.
Acha niongee hivi.
Haezi.
Everyone is possible of doing that. Lakini ni ngumu as fuck. Kitu ya kwanza Arsenal, mkifika hapo February March kama bado mko hapo juu.
Ambia Ojode.
Kudos bana, hiyo ni yenyu.
Ojode jo ashakwa na madimanga. Ojode anabet na kila mtu punch punch.
Unaona mkifika next year Feb ama March kama bado mko hapo juu. Hiyo ni yenyu, endeni nayo.
Watafahamu.
Lakini champe, mi na believe that's the hardest tournament dunia mzima.
Sasa waniambie timu gani itabeba this season? Kasi Arsenal.
Timu gani wewe unaona ikibeba kama si Arsenal?
Wewe pia mwenyewe umeona vile Man City na struggle kuwin game.
Mlisikia vile nani alisema?
Wewe pia umeona.
Liverpool.
Mlisikia Gallagher alisemaje?
Liverpool hapo, Liverpool namba 18.
Gallagher alisemaje?
Kwa namba sijui ngapi huko.
Unasanga ufala, yani
Huyu msee huongea ufala lakini sengine make sense. Huyu msee alisema hata Man City struggle aje.
Alisema
Hiyo kuja tu ina come back na inamaliza shughuli yao.
Last season ili come back.
last season.
Kwani ilimaliza namba?
Bado anaanza namba.
3.
Na sio tu kuja
Ah.
Bado unafikiri ni eh
na sio alikuwa mbaya, kwani 3 3 ni mbaya.
Pia sasa hiyo wako mbaya sasa hivi.
3 ya kila mtu.
Keti nijibu. Last season ulikuwa unajua Liverpool itabeba.
3 ya kila mtu.
nilikuwa najua.
Last season ulikuwa unajua before ianze ulikuwa unajua Klopp atabeba yake ya kwanza.
Nilikuwa hapana.
Hakuna, kila mtu alijua ni City. Na obvious, hakuna mtu anatarajia Liverpool ibebe.
Ah, ngoja. Ngoja hii season, ngoja. Hii season ikianza na form ya Liverpool.
Before season ianze.
Ngoja hii season ikianza na form ya Liverpool.
Watu wanajua Liverpool itabeba. Liverpool itakuwa hapo juu.
Then ona, mimi kwangu iko hivi.
Wewe unajuaje second leg itafanyika?
Sikiza. Sikiza. Mimi kwangu nilisema hivi.
Kwa nini mnaongea hivyo first leg?
Arsenal wakimaintain hivi mpaka Boxing Day, si ndio? Chances zao zitapanda. Lakini kwanza test yao kwanza inaanzia leo na sisi.
Lakini usikuwatch,
Watarudi mbaya.
Kae mkijua
Arsenal sasa iko sawa.
Arsenal wako sawa.
Sijakataa hiyo na sijakataa.
sijasema ati hawako sawa.
Last season.
Hawa si wako.
Juu pia umeona kuna watu nini wakiwekwa wana perform.
Ni sawa. Naona
Si umeona? Wasaini ndio wamekosa striker wao Gyökeres. Ndio Merino amekuwa hapa na perform.
watu kidogo unaweza kiwa sana ndio bure.
Saka alikuwa injury.
Sawa.
Odegaard ako injury. Hebu ona.
Madueke amekuja akapiga golazo.
Ah, mimi kwangu iko hivi.
Lakini mkumbuke kuna timu pia za kurig game.
Sasa hiyo wako sawa, kuna depth. Labda useme laana kama yenye Man U iko nayo ndio
Sawa.
Ah, acha tuongelee shida ya Man U.
wanashinda.
Jo, Man U shida ni nini man? Timu hata iko na red na tushindi.
Manu
Man U DJ alishawaambia hadi akaomba msamaha.
Manu
Akasema kama kuna vitu tulikosea, akasema hadi pole. Juu Man U kuna vitu zinaendelea hadi unashangaa.
Yu Ferguson akufe. Mtu mwenye ataokoa Manu labda tena.
Ah, ni magoejo man.
Zi Ole Gunnar alikuwa the best.
Tena alishindi.
Si Ole Gunnar mlifukuza na Rory. Si Roro alifukuza Ole Gunnar.
Ole Gunnar alikuwa the best.
Lakini before Ole Gunnar bado na siku ilikuwa na nini bado.
Wewe huwezi niambia Prime City.
Kulikuwa na nini? Acha nikwambie tangu ile enzi ya Ferguson, hakujai kuwa na coach mwenye anakuja Man U kujenga timu kama sio Ole Gunnar.
Mtu anamaliza namba 2 bana. Prime Liverpool anamaliza namba 2. Alikuwa na coach kama huyo.
Ole Gunnar alijaribu.
Yule mzee alijenga timu.
Ah, kweli.
Alikuwa na sub, alikuwa na kikosi, alikuwa na winning team, alikuwa na master.
Na si ati alikuwa na master, alikuwa anajua tu kuwa manage.
Liverpool wako na Mane, wako na Salah,
We
Na bado tulimaliza mbele yao.
Man City kuna Aguero na Buda msanii maliza namba 2. Hamtaipata coach kama huyo.
Na season nyingine kama za namba 3. Yaani huyo mzee alikuwa mjedi.
kwanza alikuwa na media Maximum ya
Akachapa Man City hiyo umeenda away.
Msee Lindelof na nani Maguire.
kwanza
Labda Maguire. Na Maguire enzi alikuwa
Imagine Lindelof na Maguire season yake ya kwanza namba 3.
Na shida ya Pep ni nini?
ni Van de Beek.
Ah, Pep.
Van de Beek John.
Cheki.
Shida ya Pep ni nini? Shida ya Pep ni nini?
Pep nayo ona, Pep nayo ameweza kusoma.
Pep amemiss nani De Bruyne.
Ama Bruno.
Hakuna mtu creative hapo.
Hapana, hata bado. Cheki, hata bado Pep saizi ameanza kusoma. Saizi tactics zake saa zimeanza kusoma. Si ndio maana saizi alienda aka change squad yake, staff yake yote. Amekuja na kina Kolo Toure.
Ameleta Kolo Toure na ule jamaa wa Liverpool.
Unaona?
Ule alikuwa wa Klopp.
Lakini bado Klopp na Dubai mpaka next season.
Lakini mimi kenye naona the more ligi inaenda the more inakuwa ngumu zaidi.
Kila
Hebu angalia, cheki.
Nani alijua sana litakuwa hapo top ligi? Ligi the more inaendelea the more inakuwa ngumu.
Hebu angalia kwanza namba 10, kwanza namba 12 saizi mpaka namba 2.
Sunderland sasa hivi inaweza toka.
Sawa?
Ligi inakuwa ngumu.
Ona, saizi cheki.
Yaani kocha na
Tukipigwa leo nyinyi mshinde, si ndio?
Tumewashinda point ngapi? Moja. Bado ligi ni ngumu. Hata Arsenal sasa tunasema tu ati wanachukua ligi, si ndio? Bado ni mapema.
Mimi nakwambia ligi the more inakuwa difficult zaidi juu kila kochare wana learn.
Ni mapema.
Kochare ukimpiga sasa first leg, second leg
Kuna story Lakini kuna kitu hiyo inanishukishia jo.
anakukamata.
Huu legend wa Live huu Carragher. Kuna saa ingine anaongea nonsense.
Hiyo ndio kazi yake.
Nini huyu?
Nani huyu?
Ah,
Usiongee chenye alikuwa anasema sasa.
Kama Maluko motio grau. Yo, ni Theater of Dreams, man.
Manu. Walisemaga sijui Pogba alizika fisi huko ndani. Brother ya Pogba alisema ni kama hiyo fisi tutaenda tuichimbue.
Ilizika wapi?
Ndani ya Old Trafford.
Bra Pogba mwenyewe alisema.
Si alisemaga Pogba alizika huko na ati Martial alikuwa witness. Na Martial amekataa kutuambia.
Ziko kwa post.
Martial alikuwa witness kwa maana injury na msuguano.
Pogba je hata hiyo fisi.
Kwanza ilizikwa kwa post.
Manzi. Lakini ligi ni moto.
Ligi bado hata Arsenal yenye masemi ya chukua Arsenal ende nayo mahali.
Lakini acheni tuseme hivi, it's still too early.
It's too early.
Mapema. Buda, tuko na mpaka next year May.
Si ndio, lakini nasema tu Arsenal.
Mtu amebeba four in a row.
Buda, check. Ah, check. Liverpool na hii form yao wakifungua ligi. Ulifikiria wange lose game 9?
Hakuna.
Alafu Arsenal the same same way wako na hiyo form, si ndio? Sioni kama bado wata maintain.
Eh, yeah.
Sioni.
Mimi kenye nakwambia, wewe pia umeona game Arsenal hii season imecheza. Yaani Arsenal inagongea msee, msee anatoka bila shot on target.
Ni sawa, cheki, ni time ya form.
Si kuna time Arsenal ilikuwa inapiga watu bao 5 karibu zote.
Eh, lakini this time ni yaani wamekuja more defensive.
Hawakushinda ligi.
Yaani kuna defensive, wewe nakwambia wewe dakika 90 man. Kwani wewe ni Lukaku, unacheza game nzima hadi una touch man. Msee hadi upure tu.
Eh, usitaje Lukaku, unamharibia jina.
Buda. Legend wetu.
Unaweza kunacheza game nzima bila touch man.
Haya sawa, mshasema kila mtu amesema Arsenal haitabeba.
Ligi nao Chelsea nao tunaweza wakilisha. Sikia jaba.
It's still too early.
Mimi naenda kwa matuna Man U.
Na ichukue ligi.
Kwani unataka niseme Chelsea ama Arsenal?
Sema Chelsea.
Kwani nimerogwa?
Champions League.
Ah,
Man U. Hata Champions League ni Man U. Ojode, hiyo kierere Ojode yako nayo kwanza, tunafaa kumtaja huyo Ojode.
Wewe ni Man U. Wewe Ruto.
Champions League. Ligi na
Man U aje? Man U kwanza imequalify.
Sasa mimi siwezi support timu nyingine kama si Man U.
Tulia.
Champions League.
So support nini?
Bado sijisema.
Wewe Champions League.
Champions League nayo ni ngumu.
Champions League. Hiyo ni ngumu. Lakini underdog ni Qarabag hapo ya wanajeshi. Hiyo ni underdog. Naipata hadi quarter.
Wewe mtu wa Madrid.
Asi the obvious.
Madrid.
Hala Madrid.
Haya.
Haya.
Kila mtu amesema maoni yake.
Hala Madrid.
Ah, tutoe predictions za leo.
Ah, before hizi nini game tutakuwa cheza. Before tuweke game.